Angalia mechi, tuangalie tusapoti nchi ndi mbali basi. Mchezo wa leo vizuri, nimeona nzuri, ilikuwa points 3, sio kuangalia mechi kama mashindano ya hii. Unataka kwenda AFCON lazima ucheze upate ushindi, sio ucheze nyingi nyingi sana. But nzuri walipata 3 points, then waangalie mambo mengine baadaye.
Kipi kimekufurahisha zaidi leo?
Nilifurahisha tu sababu timu imeshinda basi. Zaidi ya hii hamna nyingine. Timu imeshindwa ndio hivi kitu vizuri, imepata 3 points, then wako na game nyingine sijui imebaki game ngapi leo tena Uganda nacheza. Fikiri inshallah timu inaenda AFCON.
Mchezaji wako bora leo ni nani? Inawezekana wengi wamefanya.
Leo mchezaji wangu bora naweza kupa Mwamnyeto na Baka defender wao wawili defender na namba tuseme tu defender zote kwanza konde Baka na ile Mwamnyeto namba 3 na namba 2 basi.
Washauri kitu wachezaji kuelekea mchezo wa mwisho dhidi ya Algeria?
Wacheze tu wapambane kama hivyo hivyo, lakini lazima wakimbie sana, waweke more running, inshallah wanashinda. Haya, asante.
Naam, huyo ni Papa.
Ana deserve kuanzia hata sabu.
Ni kweli.
Unajua iko hivi, sikiza nikwambie mwanangu. Angalia leo Mbwana Samatta kafanya nini? Kapoteza nafasi ngapi? Yule ni mchezaji ambaye Tanzania tunamtegemea aje kuibeba timu ya taifa. Yule ndio star wa Tanzania. Ukiangalia anachokifanya sasa hivi Mbwana Samatta hadeserve kuwa star wa taifa. Bora ukapteni wampe hata Msuva, ana deserve kuwa captain.
Kweli.
Anakuwa captain lakini anafanya nini? Unanielewa vizuri? Kwa hiyo kwangu mimi Mbwana Samatta kiwango kimeshuka.
Man of the match hii leo unadhani angekuwa nani labda?
Man of the match ni Msuva na Kibu Dennis. Hao ni watu ambao wameonyesha kiwango kikubwa sana kwenye mchezo wa leo. Umeelewa?
Unaiona wapi Tanzania mchezo wa mwisho?
Tanzania kama wachezaji watajitoa kwa niaba ya taifa lao, tunatoboa. Unajua wachezaji wengi timu ya taifa wajitoe. Yaani ukiangalia leo waliokuwa wanaipigania timu yao ni Mbwana Samatta, nani huyu Msuva na Kibu Dennis. Wengine wanacheza kistaa sana, lakini kama watakomaa, wataacha ule ustaa, tunatoboa, inawezekana. Asante sana.
Kwa hiyo hivyo ni vitu vidogo. Kwa Singida Fountain Gate FC ni vitu vidogo. Ndugu yangu Hussein Masanga ambaye pia ni Masanza, kaka naye jina gumu yule. Afisa habari pia ni miongoni mwa afisa habari ambaye pia tutashirikiana kwenye upande wa kusisitiza swala zima ili tujue tunaingiaje na tunashiriki kimataifa. Lakini mimi niko upande kwa Fountain Gate Princess. Kwa hiyo mimi na ndugu yangu Hussein Masanza, kazi yetu ni moja. Wasemaji wawili kama milioni 2. Kwa hiyo wasemaji ambao wako ligi kuu wajiandae. Nikikutana na Mediali nitampiga virungu, kukutana na Ally Kamwe atakula virungu yoyote.
Yupi utampa vingi hapo?
Sasa
Maana najua huko huko.
Hilo mbona halina ubishi? Usiniharibie kazi.
Sawa. Sawa K, unazungumziaje kiwango cha K?
Ally Kamwe sasa? Ally Kamwe jamaa kweli?
Eh?
Semaji la medali.
Anajiita ana medali anasema yeye ni medali.
Sasa medali zile kamba zina visoda. Zile kamba zina visoda.
Ya kafu lakini ile medali.
Nasemaje? Zile Kariakoo zipo. Mama alitoa ndege kwa ajili ya watu kwenda kuchukua kombe, sio kuchukua kamba. Kamba Kariakoo zipo. Visoda vimejaa hivi. Ukifungua soda unapata kisoda unaweka hapa. Ni ile ni kamba ina visoda.
Kamba zinatofautiana lakini.
Sasa huyu mwandishi wa habari pia ni hizo hizo. Ila hiyo ni ya blue, ile ni ya kijani.
Mwambia mvua mpe K, mvua.
Ndio tofauti. Ni tofauti tu, ila ni kamba ina kisoda.
Bwana, tumeshuhudia wekundu wa Msimbazi Simba Lunyasi hapo juzi.
Hapo ndo kwenyewe hapo.
Sunderland the only one bwana ameingia kwa ajili ya kusambaza jezi za klabu ya soka ya Mnyama Simba. Pengine na wewe ulikuwepo katika ile hafla bila shaka.
Nilialikwa, nilikuwa walitaja invite.
Invited.
Yes, hiyo hiyo. Hiyo hiyo. Nilipigiwa simu nikaalikwa. Wewe ni kuonekana kwamba huyu ni msemaji wa Singida Fountain Gate FC, anapaswa kuwepo hapa. Kwa hiyo nilialikwa, nilishuhudia na nikumbushe kwamba ile ni bilioni 2. Ni mkataba mnono. Hiyo ndo hela ambayo inaenda kuleta wale wachezaji wanaozima umeme. Waandishi wa habari, chajeni kamera zenu vizuri. Na hichi ndio kipindi cha kupata interview. Usajili ukianza niko free hata saa 8 za usiku unaruhusiwa kufanya interview na mimi. Saa 8 sasa utakuwa ni uongo.
Sawa sawa K.
Lakini K bwana, tumesikia bwana umemwona lakini pale Victor Adebayo.
Nimemwona.
Amefanya kweli kweli.
Na ni kwamba tu ni msisitizo kwamba asicheze sana asije akaumia. Sawa?
Nasikia tayari kandarasi ishasoma.
Vitu vidogo hivyo. Sasa huyo ni mchezaji wa rasharasha za mvua.
Ni swala la muda.
Alafu kuna yule ambaye atahakikisha kwamba Dar es Salaam umeme unakatika. Lakini kuna yule ambaye Tahakikisha bahari ya Hindi inapasuka mara mbili kama fimbo ya Musa.
Nasikia Mwamba pia wamepanga kwa ajili ya kujirudisha.
Wapi?
Mwamba amepangwa kumrudisha.
Mwamba amepanga kumrudisha. Nani?
Si yule ambaye aliondoka kule.
Luis Jose Miquissone. Sasa hilo si yule si mtoto wa nyumbani. Hatutaki mtoto anyanyasike. Anarudi nyumbani, huku kulikuwa kuna raha mstarehe. Kwa mwacheni mtoto arudi nyumbani.
Na hizi ambazo ninazozipata hizi za Pape Ousmane Sakho kuelekea kule Chama.
Wapi?
Chama.
Sakho huyu tunamjua sisi au Sakho mwingine?
Yule yule ambaye jana kacheza.
Majina labda atakuwa anafanana shehe. Huyu tunamjua sisi. Yule aliocheza Sadio Mane jana tunamjua sisi.
Yule ambaye akaikiwa pasi na Sadio.
Hao sasa hivi bwana wana jini linaitwa jini mvurugano. Yaani hawaelewani. Nabi kaondoka, mitetemeko inaondoka. Yule bwana Lomalisa anaondoka. Yaani ni mwendo wa kuondoka tu. Kwa hiyo ndugu zetu wana mitetemeko. Hamjachoka tu.
Okay, la mwisho ili hapa tuzungumze.
Na la mwisho kweli.
Sawa. Sawa, sawa, la mwisho. Vipi Vipi kiwango cha mchezaji wenu Kibu Dennis katika mchezo wa leo?
Sio la mwisho? Kaka Amecheza vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ameperform kwa namna moja ama nyingine, ameisaidia timu kupata ushindi. Hongera kwa kila mchezaji ambaye ameisaidia timu kuweza kupata ushindi. Kwa hiyo binafsi nawapongeza wachezaji wote wa Taifa Stars. Nawapongeza pia, nampongeza alifunga goli Simon Msuva. Yes, tuna yule mtoto wa watu jamani, tunamshukuru sana. Kiukweli anatufutaga machozi.
Apewe maua yake.
Apewe maua yake mapema kabla hajastaafu. Na tunajua ni tajiri, alipata ile bilioni 1.5. Kwa hiyo hata akiamua kustaafu hana njaa. Kwa hiyo sisi tunamshukuru, yes, lakini naamini kabisa tunavyoenda ni Niger, Algeria, tunakwenda pia kupambana kwa ajili ya taifa, tunakwenda kupambania nchi na tunaamini kabisa tutakwenda kupata ushindi na tutafuzu. Swala letu la ndege jamani, msilisahau. Yaani kama kuna kipande mnatakiwa mkikate ni cha swala la Mama Samia Suluhu Hassan ambaye anaupiga mwingi Mwewe na katibu pia.
Mwewe.
Katibu anaitwa nani yule wa TFF? Wallace Kidau. Kidau. Winifred, taja jina la kike hapa. Jamani.
Ah,
Taarifa njema. Uganda kafunga.
Sawa, mimi nani unaziona ile thank you kwa upande mwingine kwa maana kwa Yanga.
Ni nyingi.
Thank you zimekuwa nyingi leo. TK Master naye amesema thank you. Vipi unaona pale kuna yoyote ambao
Pale ni Bangala. Hamna. Wewe naye tutake lazi hamna. Sasa kuna mchezaji wa kupasua bahari pale. Kuna mchezaji ambaye atafanya umeme ukatike.
Speed zile.
Sisi na Kisinda jamani, kweli. Sisi tunataka mchezaji sio mwanariadha. Tunataka mchezaji, Tunataka mchezaji sio mwanariadha.
Mnabadilisha ladha.
Labda nani pale mnaona?
Hakuna.
Chaniki. Yaniki.
Yaani Kibangala? Anacheza nafasi ya nani pale? Ukitoa wachezaji wetu watano ambao tunawaleta.
Ondoka.
Anaambiwa wanaleta vyuma, ile thank you wanaleta zaidi.
Sasa hivi ni wamevurugana. Yaani sasa hivi ukipita Jangwani unaweza kupigwa makofi.
Kabisa.
Yaani unajikuta unacheka, unahisi unawacheka wao. Seriously. Yaani mambo Hapakaliki.
Wanaleta vyuma vingine.
Kama kuna ofisi hazikaliki, ni ofisi za Jangwani. Yaani ndugu zetu vitu.